Kama Queen of Rock and Roll, Tina Turner amefariki dunia Mei 24 mwaka 2023 akiwa na umri wa miaka 83 nyumbani kwake Zurich nchini Switzerland. Mwanamuziki huyo alikuwa akisumbuliwa na maradhi kadha wa kadha ikiwemo kufeli kwa figo, saratani na kiharusi. Anna Mae Bullock almaarufu kama Tina Turner alikuwa mwimbaji maarufu kutoka nchini Marekani mwenye asili ya Uswizi. Alizaliwa mnamo tarehe 26 Novemba mwaka 1939 katika mji mdogo wa vijiji wa Nutbush, Tennessee. Ushindani wa Tina Turner na uwepo wake kwenye jukwaa la kusisimua ulimfanya kuwa mmoja wa waimbaji mashuhuri wa kizazi chake. Ilikuwa safari ndefu na mara nyingi yenye uchungu, kutoka utoto wenye matatizo katika maeneo ya mashambani ya Tennessee hadi umaarufu wa kimataifa. Lakini aliendelea kurekodi msururu wa albamu zilizouzwa zaidi, akajinyakulia tuzo nyingi na kufanya maonyesho ya kufana ya mziki. Turner alijulikana zaidi kama Queen of Rock and Roll na alipata umaarufu kama mwimbaji mkuu wa Ike and Tina Turner Revue kabla ya kuzindua kazi yenye mafanikio kama mwimbaji wa pekee, yani solo artist. Turner alianza maisha yake ya mziki ndani ya kundi la Ike Turner's Kings of Rhythm mwaka 1957 chini ya jina Little Ann na kuonekana kwenye rekodi yake ya kwanza Box Top mwaka 1958. Alikuwa na umri takriban miaka 40 kabla ya kuachana na uhusiano mbaya na kujitambulisha kama msanii wa kujitegemea. Alipata umaarufu katika miaka ya 60 na nyimbo zake ikiwemo A Fool in Love, I Idolize You, River Deep Mountain High na nyingine nyingi. Katika miaka ya 80, Turner alizindua mojawapo ya mafanikio makubwa zaidi katika historia ya mziki, na hapa nazungumzia albamu yake ya Private Dancer ya mwaka 1984. Private Dancer ilikuwa na wimbo wake maarufu wa What's Love Got to Do With It ambao ulishinda tuzo ya Grammy ya record ya mwaka na kuwa wimbo wake wa kwanza na wa pekee kushika nafasi ya kwanza kwenye Billboard Hot 100 akiwa na umri wa miaka 44. Alikuwa mwimbaji pekee wa kike mwenye umri mkubwa zaidi kushinda wote ndani ya Billboard Hot 100. Turner aliendelea kushika chati kwa nyimbo zake kama vile Better Be Good to Me, Private Dancer, We Don't Need Another Hero, Typical Male, The Best, I Don't Wanna Fight na Golden Eye. Wakati wa ziara yake ya dunia ya Break Every Rule mwaka 1988, aliweka rekodi ya dunia ya wakati huo katika kitabu kinachohifadhi rekodi zote za dunia, yani Guinness Book of Records, kwa hadhira kubwa inayolipa ya watu 180,000 kwa performance ya mwimbaji mmoja pekee, yani solo artist. Turner pia alikuwa mwigizaji na aliigiza katika filamu ya Tommy mnamo mwaka 1975 na Mad Max Beyond Thunderdome mwaka 1985, na mnamo mwaka 1993 aliigiza katika filamu ya What's Love Got to Do With It, filamu ya wasifu iliyochukuliwa kutoka kwa wasifu wake I Tina My Life Story, iliyotolewa mnamo mwaka 2009 na kustaafu mara baada ya kukamilisha ziara ya filamu hiyo. Baada ya kuuza rekodi zaidi ya milioni 100 duniani kote, Turner alipokea tuzo 12 za Grammy ambazo ni pamoja na tuzo 8 za ushindani, tuzo 3 za Grammy Hall of Fame na tuzo ya Grammy ya kusherehekea mafanikio yake. Alikuwa msanii wa kwanza mweusi na mwanamke wa kwanza kuwa kwenye jarida la Rolling Stone. Rolling Stone alimuweka miongoni mwa wasanii 100 wakubwa zaidi na wakati wote na waimbaji 100 wakubwa zaidi na wakati wote. Turner alikuwa na nyota kwenye Hollywood Walk of Fame na St. Louis Walk of Fame kama tribute ama ishara ya kukubali mchango wake katika jamii. Mkongwe huyo wa mziki duniani alifariki Mei 24 mwaka 2023 akiwa na umri wa miaka 83 huko Küsnacht, Zurich, Uswizi baada ya kuugua kwa muda mrefu, na ameacha watoto wanne. Salamu za rambirambi zimekuwa zikimiminika kufuatia kifo cha mwimbaji huyo nguli kuanzia kwa Rais Biden, Barack Obama, Oprah Winfrey, Beyonce, Sir Elton John, Diana Ross, Giorgio Armani na majina mengi makubwa.
Wengi walinukuu mojawapo ya nyimbo zake bora zaidi. Je, unakumbuka wimbo gani kutoka kwake? Asante sana kwa kuniazima sikio ndani ya dakika hizi chache. Ulikuwa nami Fatna Rumole ndani ya ST Bongo Updates. Goodbye for now.